Ni kisa kinachoongezea idadi ya takwimu za watu wanaopoteza maisha kwenye visa vya ukosefu wa usalama nchini, ambacho kimewaacha wenyeji na hofu kuu. Hii ni baada ya genge la majambazi kuwavamia na kuwaua watu watano na kuwajeruhi wengine wanane. Genge hilo linalodaiwa kuwa zaidi ya watu 20 lilivamia wakazi wa kijiji cha Muroki na kuwahangaisha wenyeji, huku wakiwahadaa wakazi kutoka nje usiku.
Nimejifunza mbinu ya kwamba ya kupiga nduru ili ufikirie ni sisi jamii tuko tunataka kusaidia mwenye amefahamiwa, kumbe ni wao wenyewe wanatumia hiyo mbinu ili watu sisi tunakimbia tunafikiria ni jirani anataka tusaidie jirani, ukifika hapo ni risasi.
Miongoni mwa wale waliouawa ni pamoja na mfanyabiashara mmoja maarufu ambaye wenyeji wanakisia kuwa alikuwa analengwa na majambazi hao.
Kuondoka kwenda kufika kwa boma lake tukampata amewawa. Kukimbia kwenda senda tunapata wengine karibu 9 wako chini mahututi.
Juhudi za mkuu wa polisi wa Kitale James Kimani kufanya mkutano na wenyeji ziliambulia patupu. Hii ni baada ya wenyeji kuwafukuza maafisa wa polisi wa akiba waliowakashifu kutowajibika katika kazi yao.
Hii kitendo yenye imetendeka, kama imetendeka saa 5 ya usiku alafu askari anakuja saa 8 ya usiku, hii ni kusembea katika kazi.
Kwa sasa wenyeji wanaitaka serikali kuhakikishia usalama wao, huku majeruhi wakiendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kitale. Shambulizi hili ni mojawapo ya msururu wa visa vya uhalifu unaoendelea nchini, huku Wakenya wakisalia na maswali mengi kuliko majibu kuhusu utendakazi wa idara ya usalama.
We have information and lead from the Director of Criminal Investigation that some of these criminals, when we follow them in Nakuru and Eldoret, they have migrated to those parts of Kitale. And we are pursuing them. And that's why I was saying that operation has already been mounted, and we shall follow these criminals up to wherever they are.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.